Yule aliyekuwa na pembe atatolewa pembe, atapewa ambaye hakuwa na pembe. Hata yuqada lishati aljalha, mpaka kilipizwa kisasi kwa ajili ya mbuzi ambaye hakuwa na pembe, minashati alqarna, kutokamana na mbuzi aliyekuwa na pembe. Atawaonesha Allah siku ya Kiyama hali hii, kuonesha kwamba kuwajulisha waja wa Allah bi anna alhuquqa la tadhi', kwamba haki za watu hazipotei kwa Allah siku ya Kiyama. Ayuha nnas, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha. Ajma alhuquq, amezitaja huquqi kwa wingi ili ziingie huququl abadan, haki za viwiliwili, kadhalika ziingie huququl mali, haki za mali, kadhalika ziingie huququl a'rad, haki za heshima za watu. Hizi mtakwenda kuzilipa siku ya Kiyama. Na akatahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usidhani utakwenda kulipa kwa pesa, kwa dinari wala kwa dirham. La, amesema alayhi salatu wassalam, man kanat indahu madhlamatun min akhihi falyatahallalhu minha fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanatihi fa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati akhihi faturihat alayhi. Kharajahu al-Bukhari min hadith Abi Huraira. Ambaye ana madhlama ya ndugu yake aende akamwombe msamaha leo, aende akamwombe msamaha leo, akajinasue naye. Fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham, huko siku ya Kiyama hawatolipana kwa pesa, dinari wala dirham. Hakuna pesa siku ya Kiyama wala mali kwa mali. Min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanat, afanye hivyo kabla ndugu yake kupewa katika mema yake siku ya Kiyama. Fa illam yakul lahu hasanat, huyu mdaiwa asipokuwa na mema, basi yatachukuliwa mabaya ya aliyemdhulumu duniani. Faturihat alayhi, kisha atabebeshwa, kisha atakuwa muflis, kisha atatupwa kwenye moto wa Jahannam. Uwezo wa kuliepuka hili unao. Amekuasa Rasul alayhi salatu wassalam kwamba tahallal, tahallal, jinasue naye leo hii kabla ya Kiyama. Haya anasema Rasul, na haya huwa katika maandalizi ya al-maut, ibadallah.